Bana, hayo yote ni ya masuala ya kuelekea uchaguzi na yanaendelea.
Sasa bana, Nipashe wameandika taarifa kutoka jeshi la polisi ambao wamesema Polepole jisalimishe kwa DCI na ushahidi. Jeshi la polisi bana limesema Humphrey Polepole yale yote anayoyazungumza ayakusanye sasa
Ndio. Anatakiwa
kwa mfumo wa ushahidi, ayapeleke sasa ili aanze kufanyiwa kazi.
ayapeleke. Kwamba bwana mimi nina hili lile.
Soma ukurasa wa 3 wa Nipashe wameweka vizuri kabisa. Wanasema jeshi la polisi limemwelekeza aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole kufika katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kutoa maelezo ya ushahidi wa tuhuma anazozitoa kupitia mitandao ya kijamii.
Ah.
Sasa alete kwa mfumo wa ushahidi wanasema, ili sasa azifanyiwe kazi, ambao ni utaratibu wa kawaida kabisa kwamba unapozungumza jambo unataka lifanyiwe kazi.
Yani badala ya
Ili lifanyiwe kazi inabidi usilizungumze tu, ulipeleke
yani badala ya kuongea kule.
Document.
document watu walifanyie kazi.
Watu walifanyie kazi.
Sasa nafasi hiyo hapo,
Yani badala ya kuongea kule anapoongea labda.
hiyo ndio nafasi sasa ya kama unataka jambo lifanikiwe, kwa sababu woga anasema changamoto mbalimbali kuzizungumza tu haitoshi.
Kwa hiyo nani kwanza walomwambia apeleke kwanza?
Ni jeshi la polisi wamemtaka apeleke kwa DCI,
Jeshi la polisi.
Kwa jeshi la polisi
mkurugenzi wa upelelezi.
Zinatoa tuhuma zile.
sema tu
Kwa sasa tusubiri kama atapeleka, hajajibu.
Pole pole.
Tusubiri sasa kama atapeleka, ambaye anazungumza ni yeye sasa.
Kwa hiyo wamemtaka apeleke au wamemuita yeye?
Ajisalimishe
Sapo ajisalimishe.
kwa mujibu wa Nipashe, jisalimishe kwa DCI na ushahidi. Sio jisalimishe tu kimya kimya, na ushahidi wako, ili uwe umefika uko salama. Haya ni mawili, anaweza kujisalimisha, utaona ushahidi wa kutosha, basi unakuwa umejisalimisha.
Hapo sawa. Hapo sasa kwa mfano anyway.
Kana unaweza ukaenda ukiwa una ushahidi umejisalimisha. Ukiwa una ushahidi basi umefika polisi.
Au kwa mfano ukaambiwa mjomba bwana wewe njoo umefanya kufika ofisini. Kwenye kufika sasa takutana, lakini kimsingi ni kwamba gazeti la Nipashe umetuambia hapo ukurasa wa mbele kwamba Polepole afanye nini?
Ajisalimishe.
Sawa.
Sawa bwana. Taarifa nyingine ni kuhusiana na kesi ya Tundu Lissu. Magazeti yote yameandika pia uamuzi wa jaji, Lissu hakutendwa haki kortini Kisutu. Vurugu zaibuka mahakamani huku Chadema ikiadhimisha siku ya demokrasia. Unaweza ukaisoma kwenye ukurasa wa pili wa Nipashe, lakini magazeti mengine yote yameandika pia, ikiwemo Mwananchi ambao ameandika Lissu ngoma ngumu, Arusha karata mpya. Pamoja na magazeti mengine yote yameandika taarifa hiyo. Kwa hiyo jana ilitegemewa labda ingekuwa vinginevyo, lakini hii kesi inaendelea.
Yes. Inaendelea leo eh? Sio?
Ngoma ngumu leo inaendelea leo.
Ngoma ngumu. Na niliona jeshi la polisi walitoa ufafanuzi.
Mambo yanazidi kusonga. Sasa jana pale kulitokea taharuki. Wapo viongozi kadhaa wa Chadema ambao wanadaiwa kukamatwa kwa hapo mikononi mwa polisi kwa mujibu wa viongozi wa Chadema, akiwemo mwenyekiti wa vijana Bavicha Mahinyila, wakili yule ambaye kama kuna video hata kwenye EATV pale imepostiwa akiwa na purukushani na jeshi la polisi pale nje pale, wakati Lema anamtetea na nini.
Okay. Ndio. Ndio yule ambaye ilikuwa inaonekana pale.
So baada ya pale waliondoka naye.
Ndio Lema.
Kwa hiyo bado nimeona taarifa mbalimbali wakishinikiza kwamba aachiwe na nini. Kwa hiyo yuko mikononi mwa polisi. Jeshi la polisi walitoa ufafanuzi baadaye kwamba Chadema ndo walianzisha vurugu, walitaka kufanya fujo mahakamani wanasema.
Walitoa ufafanuzi.
Sasa maswali ya wanazengo sasa huko kwamba jamani, ile ndio njia ya kuzuia vurugu.
Jana, nimeona watu wengi sana wanapost kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio njia ya kuzuia vurugu. Namwambia mtu jana kwamba kwa mujibu wa vile virungu, kwa mfano ukikuta cha kisogo vizuri usimami ile.
Virungu. Wewe usimamaje?
Sasa sijui kama ni utaalamu kwamba wanajua kisogo hatukipati, lakini ikitokea kisogo kimekutwa na virungu vile, sababu wako wengi.
Hivi haiangalii ile. Vile virungu vina nani?
Jaribu kuuliza tu mchungu, vile shambulio likikuta rungu ya kisogo ile unayanyuka kweli.
Sasa wewe umeona unavyojiuliza hivyo? Mimi
Mlevi mmoja hivi ambaye
kwa najiuliza hivi. Wewe unavyojiuliza wewe mlevi kimkuta kirungu cha
upate hapa.
kisogo.
Kwa sababu ile inashambuliwa bila kujulikana na
Afu
Alafu na kipaa.
alafu na kipara.
au na kipara mzee au na nywele.
Unyanyuki ile.
Lakini wote mjomba ndio kitu kinaitwa sheria bila Shuruti, yani
Kama jeshi la polisi wamesema wanataka kufanya fujo mahakamani, basi nadhani, lakini ndo swali na maswali ya wanazengo sasa ndo yale kwamba hii ndo njia ya kudhibiti mambo haya,
wamesema hapo. Na kwenye mitandao ya kijamii wengi sana wanapost, nimeona wengi sana.
yani ile yani achana na jinsi ya kudhibiti watu wasifanye fujo, ile yani ule ushambuliaji wa pamoja
Yani style ile. Watu ngapi sijui watu.
umeshtua watu.
Na kuna mmoja anauliza
Alafu sasa bahati mbaya inashtua watu kwa sababu ni yani, kwa mfano umezungukwa na mtu na watu sita afu uko peke yako, wanajua kabisa wewe huwezi kufurukuta, lakini bado wanaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kufurukuta muda wote, wanashindilia vizuri.
mmoja. Alafu huna nini? Kwa virungu se.
Vinalia hivi kabisa hivi.
Mimi kwa najiuliza hivi mjomba. Vile vidude vile ni vya nani, yani ugumu wake yani.
Kwa nadhani kuna mjadala huko mtandaoni mwingi sana kuhusiana na hicho ambacho mjadala hauhusu vurugu zilizofanywa,
Haya, of course.
Hapana, hapana, hapana.
kwa sababu jeshi la polisi sasa wazi kwamba vijana walitaka wafanye vurugu.
Sababu ni nini?
Vurugu.
Mjadala haupo huko, mjadala upo tu kwenye namna ya ushambuliaji.
Yani ningekutajia watu lakini
Na mtu mmoja akaniambia sasa pale bwana, sikiza bwana, pale sasa pale ni mbele ya waandishi pale. Pale sasa ni mbele ya waandishi.
Kamera
Kama sasa pale ukiwa peke yako sasa pale imezimwa pale, pale imewashwa.
imezimwa.
Kwa hiyo pale ni kistaarabu.
Jomba, wala usinipeleke huko bwana. Anyway, lakini kikubwa ni kwamba kwa mujibu wa jeshi la polisi wameweka wazi.
Jeshi la polisi wameweka wazi kwamba walikuwa wanazima vurugu ambazo zilianzishwa na vijana wa Chadema pale mahakamani.
Yani
Au mengine sasa ni ya kujadili huko.
mtandaoni anaoendelea
Lakini wao wanasema walikuwa wanazima vurugu za vijana wale.
Mchambuzi wa masuala ya video.
Mchambuzi wa masuala, uchambuzi wa masuala ya vidoni wewe sasa huko na masuala ya virungu. Chungu ni mchambuzi mzuri sana masuala ya virungu. Leo tu hataki kuzungumza.
Mchungu ataka
Leo tu hataki kuchangia mambo, lakini ni mchambuzi mzuri masuala ya virungu vya kichogo.
wa masuala ya virungu.
Anavijua vizuri.
Asenye.
Sasa magazeti mengine bana, nimefurahi sana leo nimeona ukurasa za mbele za magazeti zimewekwa habari za michezo. Kwa kweli
Ukurasa wa mbele kabisa.
Habari Leo ameweka habari picha kubwa kabisa. Ameandika Simba waleta heshima.
Simbu da kweli.
Simba waleta heshima wameweka, lakini pia mbele kabisa pale.
Ukurasa wa mbele umeandika hivyo. Kwa kweli ameleta heshima.
Kwa hiyo Simbu kafunika mpaka kampeni.
Bana amekaa pale juu kweli.
Kwa hiyo anaonekana yeye. Lakini pia kwenye Mwananchi wameandika hivyo hivyo.
Ukurasa wa mbili kabisa.
Wamemweka mbele hapa kabisa Simbu. Ameweka Simbu aweka rekodi mpya kimataifa bana, ametoa medali. Jana tulizungumza hapa wakati wa dondoo za michezo.
Na amekuwa wa kwanza pia. Si ndio?
Ndio bana. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ya dhahabu ya kwanza kabisa
Bila ya dhahabu.
Alafu tangu nchi iumbwe
tangu hii nchi iumbwe. Tangu hii nchi ijulikane kwamba ni nchi.
amechukua ya wa kwanza. Lakini kumbuka pia ameweka historia ndani ya sekunde 3 brother.
Kwanza kabisa.
Yaani mtu anaongoza anaenda kushinda, yeye anakuja kumpiku katika sekunde 1, 2, 3, mtu anakuwa bingwa.
Kwa
Na nimeona amepostiwa na mitandao mingi sana kimataifa.
mikubwa, yes.
Yani mikubwa ile mikubwa yote imemposti.
Kubwa.
Na
Ni bingwa yule, mshindi mkubwa yule, mshindi wa kimataifa. Kwa hiyo lazima
Mko sema?
nilikuwa nasema kwamba ukiangalia kwa mfano mitandao mbalimbali ambayo imempost. Sawa? Sasa hiyo ndo nguvu ya ushindi. Hiyo moja. Lakini cha pili sasa ndo nguvu tunasema ya kutumia michezo kama nyanja au nyenzo ya kuweza kuuza taswira ya nchi.
Kweli hiyo nakubaliana na wewe.
Umeona? Kwa sababu ukiangalia jana kwa mfano kuna zile page kwa mfano live score.
Nimeona mikubwa kabisa huko.
Unajua live score ina takriban wafuatiliaji milioni 20. Inakuweka pale kama ni Mtanzania.
Sasa jamaa ameenda sana.
Umeona? Lakini tazama kwa mfano kuna vyombo vikubwa BBC, CNN, yes, mataifa makubwa wanazungumzia rekodi yake ambayo umekuwa ukihitaji.
Mataifa makubwa yani. Nimeona mpaka moja kampuni kubwa.
Kwa mtu ambaye hajafuatilia ni mwanariadha Alphonce Simbu, atavuna shilingi Tanzania milioni 172 kwa kuibuka mshindi wa mbio za marathon usiku wa kuamkia jana kwa muda wa Afrika Mashariki katika mashindano ya riadha ya dunia yanayoendelea huko Tokyo.
Sema Mtanzania. Tokyo.
Kwa nataka niwaulize hapa ndugu zangu, mnajua Simbu ameondoka lini nchini?
Hapo sasa jambo jingine. Hilo jambo jingine mjomba.
Taarifa za yeye kuondoka mlikuwa mnazijua?
Alafu wewe unazungumza kwa kunong'ona kidogo.
Mashindano mlikuwa mmewekeza na namna mlishi kama mnabuhamsha amsha kwenye timu nyingine.
Hapana. Hapana mjomba. Na je, aliwezeshwa? Aliwezeshwa wakati wa kuondoka.
Hiyo kuwezesha achana nayo. Yaani sisi kwanza kujulishwa tupate hamasa ya kufuatilia.
Yani ile anaondoka sasa, anaenda kutuwakilisha ni maana nimeona mpaka Unaona?
Tupige na makofi pale taifa tumwage hivi. Au tumefurahia baada ya yeye kuibuka mshindi.
Kawaida Tanzania ukisha
Angeshindwa angerudi zake kimya kimya, angeingia zake home kupumzika.
Kwani Mwakinyo ilikuwaje?
Mwakinyo na yeye tulishangaa tu usiku tunaona mtu anapiga mtu Ulaya, tusema jamani.
Umesahau? Kawaida ushampiga mtu Ulaya huko, fanya jambo jema ujulikane mjomba.
Kwa huyu mjomba kwa hoja yake anamaanisha kwamba kuwe na uwiano sawa. Kuwe na uwiano sawa wa ufuatiliaji na hata uhamasa ya michezo.
Yani mimi naamini kwamba kuna nafasi kubwa sana ya kabla yeye kuibuka mshindi ya sisi afu sio kifedha, sisi tu kuwa na hizo taarifa kwa hamasa, sababu tumekuwa tunajua Simba ikitoka hapa, Yanga ikitoka hapa, Taifa Stars ikitoka hapa, tunaona hiyo hamsha hamsha ya kuwasindikiza.
Wakati wa maandalizi kuzungumza wanaenda sehemu fulani.
Uoni labda safari yake na ushindi wake umekuja kuna matukio ambayo watu wamewekeza zaidi huko.
Sidhani.
Mimi nimemuelewa mjomba sehemu moja, wakati anaondoka taarifa ulikuwa nazo wewe, hamsha hamsha hiyo ilikuwepo.
Sasa kipindi na sawa kipindi na mimi nitakuuliza.
Sababu Watanzania wengi wame
Kipindi anaondoka kulikuwa kuna matukio gani makubwa ya michezo hapa?
Wewe bana, wewe nini bana? Mbona ameshinda sasa hivi kuna matukio gani makubwa?
mbona ameshinda makubwa makubwa.
Leo kuna dabi, umeona kurasa mbele hapo, umeona kuna nani?
Leo kuna dabi, mbona Simba yuko ukurasa mbele hapa.
Ndio maana nasema hivi.
Bana mjomba bwana.
Tulishindwa kumweka hapa siku anaondoka bana, kila laheri Simba.
Eti mbona hapo hapo angalia kurasa zote za mbele hizo.
Tulishindwa kumtia hapa siku ya kuondoka.
Cha muhimu ni kumaliza, sio kuanza.
Sasa hiyo sio.
Wengi tumekutana naye kwenye TV wakati anashinda. Tuongee tu ukweli. Ni kama Mwakinyo tulikutana naye tu usiku wakati anapiga mtu. Sema jamani, huyu si Mtanzania anapiga mtu Ulaya huko.
Kashinda.
Ndio tukaanzia hapo kumfahamu Mwakinyo.
Ndo hapo sasa. Bwana, nimeona DRC na Rwanda zinakwenda kuwekeana mkataba wa madini ambao unahusisha vile vile Marekani. Ambako nchi za Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wenyewe wasema zimejitolea kushirikiana na washirika wengine wakiwemo Marekani ili kuboresha mnyororo ule wa usambazaji wa madini na kuendeleza zaidi mageuzi. Kumbuka nchi hizi zimewahi kutajwa wakati fulani mchungu kwamba bwana hazielewani na vitu kama hivyo. Uwepo wa Marekani hapo kati inaweza kuwa sehemu ya suluhishi ya kile ambacho kwa kinazungumzwa.
Kwanza hiyo ni maana yake ni kwamba hakuna upatanishi wa bure kwenye dunia leo. Yaani hakuna upatanishi
Umesikia mjomba? Hakuna upatanishi wa bure.
wa bure kwenye dunia.
Ya bure ni kweli. Kweli. Ashazungumza sana hapa kuhusiana na kiona Katari wamekaa wametulia wanawaita. Sio kwamba ni waungwana sana.
Angalieni. Soma kwenye mkataba mjamaa naye.
Sio kwamba ni waungwana sana.
Na hamna taifa ambalo lipo tayari kuua watu wake kwa ajili ya taifa lingine bila sababu zote za msingi za kiuchumi. Hamna. Kwa hiyo huo ni mwendelezo tu wa kile ambacho Trump anachokitaka. Tuache kupigana, tuingie kufanya biashara. Sawa, tuache kuzozana, tutengeneze biashara ya nyanja ya win-win situation. Sawa, kwa hiyo hao walikutana, mawaziri wa mambo ya nje walikutana kule Marekani, Trump akawasainisha mikataba, wakaambiwa M23 waache vurugu, au Rwanda ambao wanatajwa kwamba wanaisupport M23 waangalie namna gani wanaweza kuwasaidia watu ambao wamekuwa wakiathirika. Kwa hiyo sasa ni matokeo.
Okay.
Matokeo ya kuonyesha namna gani sasa Marekani na Trump wanaamini kuna biashara.
Hii nafikiri ni sehemu nyingine na count tiki hapa nani Donald, kwa sababu moja kitu ambacho alichokuwa anajiita yeye ni peace maker.
Kabisa. Ye ni peacemaker, yes.
Kwa hiyo hii nayo anaipiga tiki, lakini kwa maslahi, kwa maana yuko katikati kwenye issue nzima ya madini
Dunia hii haina ya bure, sio dunia ya mchezo bwana.
ya bure.
Sio dunia bure. Bana, kampeni zimeendelea, vyama mbalimbali vimeendelea kuwepo kwenye majukwaa bana. Nimeona mgombea ubunge wa SAU ameahidi kufufua viwanda.
Ndio.
Ukisoma Uhuru ameweka taarifa hiyo ukurasa wa 10, lakini pia nimeona Dr. Mwinyi atoa ahadi ya 11 kuimarisha Zanzibar, ahadi 11 kuimarisha Zanzibar. Lakini pia CCM wanasema huwezi kumkwepa Samia. Kurasa wa 3 gazeti la Habari Leo ameweka picha hiyo pamoja na taarifa za kampeni za Chama cha Mapinduzi na chama cha SAU. Pengineko huko kila mahali bwana, ndio sasa hivi ni kampeni, na nashauri wananchi usiache kusikiliza wagombea wako.
Kampeni ni muhimu sana hiyo kwa kweli.
Muhimu sana. Muhimu sana, muhimu sana.
Sawa bana, tuandikie mtazamo wako katika yote ambayo tumeyajadili hapa kupitia 0683.